Karibu katika mradi wa maji safi na salama Matiri, mradi utakaohudumia zaidi ya wakazi 9870 kutoka katika vijiji vya Matiri, Kiaha na Riwihi. Aidha, utekelezaji wa mradi huu unafanyika kwa kutumia mkandarasi mzawa Sivikwa Company Limited, na ameanza kutekeleza mradi tarehe 16 Mei 2023 na alitegemea kukamilisha tarehe 17 Novemba 2023 kwa maana ya kesho, kabla hajaongezewa muda wa miezi mitatu, sababu ikiwa ni ongezeko la kazi upande wa kijiji cha Liwihi, hivyo mradi unategemea kukamilika tarehe 17 Februari 2024. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hapa tumeongeza muda, hii kijiji cha Liwihi ndio chanzo kilichopo kiko huko. Kwa wale kwa sababu wanatunza hicho chanzo, basi tuamua na wenyewe kule wao wanufaika wa huu mradi. Kwa hiyo tumeongezea mkandarasi aweze kutekeleza kule. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mradi huu wa maji unakadiriwa kugharimu kiasi cha shilingi bilioni 1.6 kutoka serikali kuu, ambapo gharama za mkataba wa mkandarasi anayejenga ni milioni 947. Ununuzi wa bomba uliofanywa na serikali ni milioni 724. Kwa jumla ndio inaleta bilioni 1.6. Aidha, mpaka sasa utekelezaji wa mradi umefika 90%. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, vituo vya kuchotea maji tumeweka vichache kwa sababu lengo kubwa tunataka watu waingize maji ndani. Kwa hiyo vituo tuliweka vichache ni kwa ajili sehemu zile za taasisi. Kazi zilizofanyika ni ujenzi wa chanzo ambao tayari umeshakamilika kwa 100%, ujenzi wa tenki uko 95%, uchimbaji wa mtaro na ulazaji wa bomba umbali wa kilomita 26 umefanyika ambao ni kilomita zote kwa maana ya 100%. Ujenzi wa vituo 17 umeshakamilika kwa 100%. Na mpaka tunavyoongea sasa hivi maji tayari yameshaanza kutoka kwenye vituo. Uendelevu wa mradi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mradi huu utakapokuwa umekamilika utasimamiwa na chombo cha huduma ya maji ngazi ya jamii ambacho tayari kimeshaanzishwa na kipo kinafanya kazi.
Nimshukuru sana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, na wote tumesikia na hotuba yake ya kwanza alisema analenga kumtua mwanamke wa Tanzania ndoo kichwani, na wote tumekuwa mashahidi. Kuna miradi mikubwa sana ya maji inayoendelea katika mkoa wa Ruvuma. Hapa huu mradi kama tulivyosikia, unajua watu wengine wakisema bilioni 1.6, tuiseme vizuri, ni shilingi bilioni 1 milioni 671 na vichenji chenji viko juu. Mama Samia kazileta. Nani kama Mama Samia? Ni wajibu wetu kama wananchi kutunza miundombinu ya maji. Leo mabomba yanalazwa. Huko mabomba yanakopita, kuna wakati mabomba yatafumuka kutokana na presha kubwa ya maji.
Line in.
Lakini kuna shughuli za kibinadamu, aidha kilimo au shughuli nyingine zozote ambazo zitapelekea ile miundombinu ya maji kuharibika. Lakini mimi niwaombe, ile miundombinu sio ya RUWASA. Ile miundombinu ni ya kwenu nyinyi. RUWASA na serikali chini ya Mama Samia wao walishamaliza kazi yao. Wameweka mabomba, maji yanafika hapa, tunashukuru, na mradi umefika 90%. Ni wajibu wetu kama wananchi kulinda ile miundombinu. Lakini sambamba na kulinda miundombinu, lazima tutunze vile vyanzo vya maji kule maji yanapotoka. Tumekuwa na tabia ya kukata miti, lakini vile vile kuchoma misitu na kuchoma vyanzo vya maji bila sababu. Kwa hiyo wote tujitahidi kwa kadiri ya uwezo wetu tuhakikishe tunaweka maji majumbani kwetu. Ukitaka kuoga muda wowote na ukitaka kutumia maji muda wowote, tumieni maji. Lakini leo hii kwenye zile DP mvua ikinyesha, mnafata maji? Tuweke maji kwenye majumba yetu. Lakini pamoja na kuweka maji, tukumbuke kulipa bili za maji. Kwa sababu tusipolipa bili za maji, miradi hii itakwenda baadaye itakufa. Itahitaji matengenezo makubwa na madogo, lakini hili jumuiya ya watumia maji iweze kushughulika na mambo yote hayo, ni lazima tulipie maji ya kwetu. Kwa hiyo tukiendelea kufanya yote haya na tukayatumia yale maji vizuri, tutafanikiwa zaidi.
Assumpta Yovinus Ngonyani. Miaka ya nyuma yote tulikuwa na tabu ya maji, bila kwenda kisimani bado tulikuwa na maji ya serikali yalikuwa hayatutoshi kijijini hapa.
Tunaweza kukaa wiki nzima hatuna maji, mwezi mzima hatuna maji. Tunaenda kisimani kuchota maji. Tukifika mtoni foleni tena. Tunamshukuru Mama Samia kwa kupata maji kata ya Matiri. Asante sana.
Jina lako?